Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Moja ya vitu ambavyo vimechukua headlines sana ni kutokana na jambo ambalo lilifanyika siku ya jana. Bila shaka naweza nikasema jambo hilo, na tunatambua kabisa kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan alikuwa na kikao pamoja na wanawake wote. Sasa jambo hili naweza nikasema lilikuwa likiwahusu sana akina mama, na hapo hapo ndipo ambapo lilikuja kuibuka jambo la mtu mzima bibie Zari the Boss Lady, mrembo huyu kutoka nchini Uganda, makazi yake huko nchini Afrika ya Kusini. Sasa jambo hili naweza nikasema ni jambo kubwa zaidi kwa sababu tunatambua Zari alikuwepo nchini Tanzania na aliweza kufika mpaka bungeni, na tunatambua kabisa kwamba bungeni si pakitoto, na pia vile vile ni jambo kubwa kama yeye kuweza kualikwa na kuweza kuhudhuria moja ya vikao vya bunge. Sasa jambo hilo naweza nikasema liliweza kuzua tafrani kidogo, kwa sababu watu wengi walikuwa hawajajua nini ambacho kilikuwa kimezungumzwa, lakini pia vile vile kutokana na issue ambazo zimekuwa zikiendelea, na mara kadhaa nimekuwa nikizungumza hapa hapa na kudai kwamba Zari ni moja ya wanawake ambao wanapaswa kuigwa mifano yao kwa sababu ni wapambanaji. Lakini ukiachana na yote, pia Zari ni mwanamke ambaye yupo tayari kuweza kupambana na kuweza kuona kwa namna moja ama nyingine career yake haiwezi kufifishwa hata kidogo, na anahakikisha anafikia malengo yake yale yote ambayo amejiwekea. Sasa mimi kiupande wangu naweza nikasema kama ambavyo tunatambua kabisa kwamba Zari kwa sasa ni balozi wa kujitolea, kwa maana balozi wa hiari wa utalii nchini Tanzania. Sasa kabla ya yote naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja kwa maana notification, utakuwa umetisha, lakini pia vile vile utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya chaneli yako pendwa kabisa ya Matukio Online TV. Sasa jambo kubwa ni kwamba katika mambo yote hayo, kwa wanawake walikuwa wakizungumzia masuala mazima ya kupambana na kuweza kuona ni kwa namna gani wanaweza, na moja ya mifano ambayo iliweza kumkosha sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kutokana na vile mchango wa Zari ulivyo katika jamii yetu, kwa sababu mara kadhaa amekuwa akija nchini na pia vile vile amekuwa akiweza kila anapokuja basi huweza kuona ni kwa namna gani anaweza akawa na mchango katika jamii yetu, kwa sababu amekuwa akijitolea kuweza kutembelea hata vituo vya watoto yatima, lakini pia vile vile hospitalini kuweza kutembelea wagonjwa na kuweza kutoa misaada mbalimbali. Ukiachana na hivyo, pia vile vile tunatambua kabisa kwamba Zari ni balozi wa makampuni mbalimbali, lakini pia vile vile amekuwa akiendelea kuonesha ni kwa namna gani anaguswa na jamii ambayo inamzunguka. Sasa haya yote yalikuwa yakiweza kuzungumziwa hapo, na mimi naweza nikasema Zari aliweza kuwakosha wanawake wengi kwa sababu yeye ni mfano halisi wa kuigwa. Amekuwa akipigwa mawe na kuweza kuzungumziwa vibaya mara nyingi zaidi, lakini mwisho wa siku hakuwahi kukata tamaa hata siku moja. Kila ambalo linazungumzwa kwa upande wake huweza kuchukulia kama changamoto ya kawaida sana, na hivyo basi yeye ana focus katika malengo yake. Kwa hivyo katika hilo pia naweza nikasema Zari aliweza kugusa mioyo ya wanawake wengi, na wengi zaidi wakazungumza na kudai kwamba huenda Zari kila mmoja akijaribu kuweza kuona ni kwa namna moja ama nyingine kama role model wake, basi wanaweza wakafikia malengo yao ambayo wanakuwa wamejiwekea, kwa sababu tumeona baadhi ya wanawake mbalimbali wamekuwa wakikatishwa tamaa, lakini mwisho wa siku wakirudi nyuma na kuweza kuona ni kwa namna gani sasa mambo yao yanaharibika. Lakini pale ambapo unachagua mtu ambaye unamfuata na moja kwa moja kuweza kugundua yeye ni wa namna gani, basi ukija kufuatilia background yake na kugundua kabisa kwamba ni mtu ambaye alihangaika na kuweza kupambana, kamwe hutoweza kukata tamaa, kwa sababu haya mambo yamekuwa yakitokea mara kadhaa. Lakini pia vile vile Zari ameendelea kujizorea umaarufu na pia vile vile kuchukua jina kubwa, na watu wamekuwa wakiendelea kumkubali sana. Sote tunatambua kabisa kwamba Zari ni moja ya wanawake ambao waliweza kubahatika kupata watoto na nguri wa muziki wa Bongo Flava, King of Pop, Diamond Platnumz Simba. Lakini pia vile vile Zari tokea amejiunga katika jamii yetu ya Watanzania moja kwa moja amekuwa na ushawishi mkubwa, lakini pia vile vile mashabiki wake wamekuwa wakimkubali sana, na kila mmoja tumekuwa tukiona akiendelea kuzungumza kwa namna ambavyo anamtambua. Wapo ambao hawamkubali kabisa na wamekuwa wakimzungumzia vibaya, lakini mwisho wa siku wanaomtambua wanakwambia hakuna mwanamke ambaye ana play smart kama Zari, kwa sababu Zari wakati mwingine amekuwa akifanya vitu ambavyo kiukweli vinagusa kabisa maisha ya Mtanzania, lakini pia vile vile ni mtu ambaye Kiukweli aliweza kukubalika tokea ameweza kutambulishwa na Diamond Platnumz Simba, basi watu wote waliweza kumpokea na kusema kwamba of course huyu ndiye atakayekuwa wifi yetu, licha ya kwamba kuna makandokando mengi ambayo yametokea baina yake yeye na mzazi mwenzake kwa maana ya Simba, lakini watu hawamekuwa wakishindwa kuweza kujaji hayo. Wao wamekuwa wakiangalia mchango wake, lakini pia vile vile moyo wake wa kujitoa kwa Watanzania ndicho kitu pekee ambacho kimekuwa kikiwafurahisha na kuwaburudisha wengi. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema hayo yote yaliweza kuwafurahisha wanawake wengi na kuweza kuwapa somo, na hata Mheshimiwa Rais basi aliweza kutoa mafunzo makubwa na pia vile vile kuweza kuwasa wanawake wengi waweze kupambana, kwa sababu si kwamba ile dhana ya siku zote kwamba wanaume ndio wanaweza kufanya vitu au kufanya kila kitu. Kwa hivyo wanapaswa kuangalia kwa namna moja ama nyingine ni kwa namna gani sasa wanaweza wakapambana na kuweza kuona wao pia waweze kuwa ni mstakabali au kuwa mstari wa mbele kwenye kila kitu. Mimi naweza nikasema mfano mwingine unaweza ukaona leo hii tumeweza kusikia baraza la mawaziri huko nchini Uganda, na pia vile vile sehemu nyeti au vitengo nyeti kabisa vikiwa vimeshikwa na wanawake wa nchini humo. Kwa hivyo unaweza ukagundua ni kwa namna gani mwamko wa mwanamke kwa sasa unatambulika na unaonekana, kwa sababu katika baraza la mawaziri huko nchini Uganda tumeweza kuona waziri mkuu ni mwanamke na makamu wa rais pia vile vile ni mwanamke. Kwa hivyo unaweza ukagundua kabisa kwamba hapo kunayo namna nzuri zaidi. Lakini ukija kwa upande mwingine, waziri wa elimu pia ni mwanamke. Kwa hivyo jambo hilo limeendelea kuwapa nguvu ya kutosha wanawake na kuweza kuona ni kwa namna gani wanaweza wakapambana na kuweza kufikia ndoto za maisha yao, sio kama vilivyokuwa zamani. Zari amekuja kuingia na kuweza kuwa funzo kubwa kwa Watanzania, na moja ya vitu ambavyo anawashawishi wengi ni kutokana na mchango wake, lakini pia vile vile kutokana na kujituma kwake. Wengi walikuwa hawatambui masuala mazima ya endorsement, jinsi ambavyo celebrities yoyote yule anatakiwa ajiweke na akae kwa namna gani ili aweze kupata endorsement kama ambavyo Zari amekuwa akipata. Na mimi naweza nikasema vitu kama hivyo vimekuwa vikiwachanganya wengi, lakini mwisho wa siku yeye amekuwa akiendelea kutoa mwangaza na kutoa mwelekeo wa vitu ambavyo vinakwenda. Kiukweli leo hii thamani ya mwanamke inaendelea kuonekana. Achana na yale maneno yote ambayo yanazungumzwa ya makando kando, lakini pia vile vile si kwamba kila mmoja atakuzungumzia vizuri kama vile ambavyo unataka. Wapo ambao watazungumza vibaya, lakini iwe chachu ya wewe kuweza kuamka na kupambana tena. Jambo hilo naweza nikasema linaweza likawa ni jambo zuri, lakini pia vile vile likakusaidia hata wewe pia kuweza kufanikisha harakati zako. Kwa hivyo naweza nikasema Zari amekuwa gumzo na ameendelea kuchukua headlines katika vichwa mbalimbali vya habari hapa nchini Tanzania, lakini pia vile vile amekuwa akiendelea kuwashawishi na kuwa-inspire watu wengi, na mimi naweza nikasema ndicho kitu pekee ambacho watu wanatakiwa kuiga na si vitu ambavyo unasikia labda vitu vina mapungufu au vina ubaya. Hivyo vingine unaweza ukaachana navyo na ukadili na vitu ambavyo mtu amefanya vikiwa vina tija na vinaonekana. Mimi kwa upande wangu naweza nikasema Zari anabaki kuwa ni moja ya ma celebrities ambao wamekubalika sana nchini Tanzania, lakini pia vile vile watu ambao wana mchango mkubwa zaidi. Wewe pia unayo maoni yako, unaweza ukayawasilisha chini ya comment section, lakini kwa bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma noma. Baki nasi Matukio Online TV. Asante sana.